Yaani kuonga sasa.
Kuja hapa bro, mnafanya nini kwa msitu? Kuja hapa.
Bro.
Wacha ujinga sawa. Wacha ujinga sawa. Kuja hapa. Kuja hapa.
Atunishika hivi.
Mnafanya nini kwa msitu?
Eh, bro, unafanya eh?
Mnafanya nini kwa msitu? Ha? Mnafanya nini kwa Ngoja, mnafanya nini kwa msitu?
Unafanya nini? Unadai aje?
Mnafanya nini kwa msitu?
Siku watu anafanya.
Mnafanya nini kwa msitu?
Eh?
Eh?
Siku watu anafanyanga.
Madam, mnafanya nini kwa msitu? Ngoja kwanza.
Eh, bro, unadai aje?
Unataka vita? Ah, unataka vita?
Ndio, unataka vita.
Unataka vita?
Unaweza change.
Unadai aje bro?
Unajua the problem yenye umeleta kizungu, hii uhusiano inaitwa incest, na hata Biblia imekataa, ha?
Unafanya nini?
Ya sister na ndugu ya dada yake ama that other relationship. Hakuna jamii inaweza kubali relation kama hii ifanyike under the sun. Unajua sababu wewe ni mtoto, unaona ni kitu nzuri.
Welcome to Labishta TV.
Newton, hii maneno yote ilifanyika, unaona ni direction nzuri unataka kufuata, ama umeona makosa yako iko mahali?
Kusema
Aha. Na going forward umeamua unataka nini kwa maisha? Now that you drop out from school and you still involved in these other negative activities, I don't know whether ni ignorance ama ni kujua, ni kuassume. Change inaanza na wewe. Hakuna mtu mwenye anaweza toka the other side akuja kuletee hii change, ndio hii chukua. Naona change ni kitu inakuja kivyake, ona, na ni tangible, mtu anaweza si ona.
Okay, nitajaribu.
Kwa njia gani?
Nitajaribu tu venye nitani. Na hiyo story yenye nilikuwa nafanya.
So umeona unaweza change. Unajua the problem yenye umeleta kizungu, hii uhusiano inaitwa incest, na hata Biblia imekataa, ha? Ya sister na ndugu ya dada yake ama that other relationship. Hakuna jamii inaweza kubali relation kama hii ifanyike under the sun. Unajua sababu wewe ni mtoto, unaona ni kitu nzuri, lakini sisi wenye tumetangulia tunajua the repercussion yenye inaleta. Unaona, even the produce, the result ikitoka, dada yake apate mimba na azae, kwa jamii mingi ya Kenya, huyo mtoto huwa aishi, wanaua. That is the reality. So is there life? Unaona kuna maisha kwa hiyo relationship na kuna other ladies outside there. Still wewe bado ni mtoto mdogo, you have future. Unaweza piga hustle yako mzuri ukijipanga na utengeneze maisha yako. Si mimi kutengeneza maisha yako, ni wewe. And muamuzi inatokanga kwa roho yako, ndio unakuja unaniambia kama mzazi, unaniambia baba, napanga kufanya 1 2 3. Kama niko na uwezo na kupea, go ahead, try. Eh? Kuna capital kiasi kidogo naweza boost na uendelee. Kama ni masomo, you can move forward and ona, hakuna kitu kwa society yenye haiwezekani. Ona. So today nataka uniambie ni nini unataka in life, ama unataka uhusiano mpaka January? Unataka nini?
Tatu kufocus na mapenzi.
How?
In which way?
Mtu kufanya kazi. Achana na hiyo mambo ingine.
Sasa kazi gani? Unaona, kazi gani? Kazi ni mingi, kazi gani? Hata kuchunga ng'ombe ni kazi.
Hiyo hapana.
Sasa unataka kazi gani? Ndio tuweke effort kwa hiyo na tuone kama unaweza ona mwangaza. That change. In fact, I need good life for you people. Ona, hakuna mzazi anaweza curse watoto wake ati hawa hata endeni kabisa mnakaa kama nguruwe. Unaona, na wewe ndio uliwazaa, wewe ndio uliwaleta, kila kitu bado mumenitegemea. You see? So mimi naweza omba sana mfuate sheria ya wazazi, instructions za wazazi mfuate mpaka mwisho, tusikue ati tunavurugana. Unaona, hiyo ni maisha yako ya usoni. Tomorrow I want to be there, but wewe utakuwa na upate kwa njia nzuri, Mungu amekubariki na familia, na baadaye ugundue hii maneno yenye mnafanya hapa watoto wako pia wanaifanya, utachukulia hiyo swala namna gani? Utafanya nini? Eh, utabaki tu ati oh, sasa wanaendelea eh? Wewe utafanya nini?
Kuacha.
Which action? Ndio tujue.
Kufanya hivyo si vizuri kwa society.
Ona. Huyu focus na masomo, wanasema education is the key. Hiyo kifunguo haikuji rahisi, ni kukaa kwa darasa na usome. Hiyo ndio maisha ya kesho. Maisha ya kesho inaweza kuwa rahisi ukijituma zaidi kuliko vile unajituma saa hii. Hiyo ndio maombi yangu. Ona, si wewe pamoja na yeye mshikane mkono, si ati mimi nikuwe kama supervisor wenu nitakuwa na kuangalia kwa hii boma leo mumeenda upande gani, leo nani ako kwa kona gani. Hapana, focus na maisha, na hiyo itakusaidia na itasaidia hata huyu. Ona, wewe ndio first born, unastahili kumshika mkono, unastahili kumlinda from all negativity yenye inaweza fanyika. Ona, inastahili wewe ndio uko hapo, lakini we, si ati wewe ndio unachangia kuharibu maisha yake na abaki amekosa maisha kabisa. Ona? So you are supposed to be the light, si darkness. Ona? So hii maneno yenye mnafanya hii haina faida. Ona? Hii haina faida, ni mchezo of ignorance. Na hata Biblia inasema my people are suffering because of ignorance. Sasa upumbavu ya hali ya juu haina matunda. Matunda yenye tutapata hapa ni jina ya familia yetu kuharibika, si ndio? Is what you want. So going forward, my people, focus na maisha, kila muda focus na maisha yako. Ndio hiyo maisha tunaambiwa nyinyi ndio the leadership of tomorrow. Hiyo tomorrow ikue na matunda na manufaa kwa jamii yenu mzima. Assurance yenye nataka kutoka kwako, uniambie ni mikakati gani unaenda kuweka so that hiyo future ipatikane.
Hiyo ndo napanga.
Hakuna mambo ya kupanga. Hii maneno ni ya sisi kama familia, na tunataka sisi tusonge mbele, Ukuta tayari iko na tunataka kupush, kila mtu apush hiyo ukuta ianguke, tupate nafasi ya kusonga mbele. Unaona? Hakuna kitu ina miss kwa hii familia. Kuna potential ya kila mtu, ninyi included. Going forward tupate jina safi, si hii chafu yenye mmeleta sahi. Masomo inaanza na wewe. Kitabu unaweza kuwa nayo hata 100 kwa bag, lakini usipofungua hakuna kenye utajua hapo. Unaelewa? Wewe kama mwanafunzi mzuri, nakuambia leta walimu wako karibu. Kama mwanafunzi mzuri anakuwa na uhusiano mzuri na walimu wake kwa kila somo, unawaleta, unawaambia hii sisikii vizuri, anajaribu kukusaidia. Lakini kama umeenda kando, unaona ukiwa na attitude mbaya na mwalimu, hautasonga, utabaki tu hapo. Wengine wanakuja wanakuacha. Unaona? Kupata fees si rahisi. Kubaki ukisoma hapo si rahisi. Hizi zote ni perseverance. Unaona? Ni mtu kujituma. Sasa wewe ujitume zaidi upate maisha yako ya kesho. Debating, sababu hatujui the result ya hii maneno imefika wapi. Kesho nitawapeleka hospitali mupimwe, tutapima mimba, tutapima HIV, nitangulie ndio hiyo yako itakuja. Sasa get ready.